Drive On na Tina Ogal na Munai.
Unakuja kulalia nani na jeans?
Anasema mwalimu tusaidie. Ati anakuja na jeans
Hapo
Na hapo unachukua wembe.
na amefunga stocking kwa kichwa.
hapo sasa.
Ukimuuliza ni nini anakwambia ni nini hujaona.
Nini hujaona?
Guy.
Hiyo miaka yote nini hujaona?
Lakini unajua hata bibi amechoka. Unajua ametoka na watoto watatu, ametoka shule, ametoka kuweka chakula. Sasa hata hajui amelala na nguo zote. Wewe kuwa mpole Munai. Mwambie, "Ah, sweetheart, leo umeingia na nguo zote." After you take a shower, you put on the night dress.
Hapo ndio unachukuanga wembe unakata hiyo jeans.
Yes.
Wa kwanza ameuliza ni kwa nini
Yes.
Wiki mzima
Wiki
wiki
bibi anakuja anachukua tu
mzima,
mzima
amechoka.
wiki moja amesema amechoka, ya pili amechoka, ya tatu amechoka.
amechoka, amesema amechoka. Unajua hapo ndio tunapendaga kufanya counseling kwa wanaume na wanawake.
Yes.
Men and women think different, are similar. Tunafanana, lakini tunafautiana na mambo mengi sana.
Yes.
Mwanamke akikuja nyumbani ako na watoto watatu, na ako na wewe bwana, unafikiria na akili yake iko kwa wapi kwanza?
Yes. Yes.
Iko kwa watoto.
Watoto wake.
Kwanza sasa hii hata ni vile hakusema kama bibi yake anafanya kazi ama hafanyi kazi, lakini bibi alikuwa na watoto, anawatengenezea chakula, anafanya nini, amekuwekea maji, she's tired.
Fikiria labda ni bibi ametoka na wewe asubuhi kwenda kazi.
Ni kweli Yes.
Labda umefika nyumbani hata mbele yake.
Na, yes. Na unajua ni kwa nini wanaume huwa wanasema they are tired? Kwa sababu mwanaume saa hiyo anafikiria hiyo ingine, hiyo kazi ingine ya usiku.
Yes. Yes. Yes.
Unaona?
Na yeye anafikiria kai.
Hiyo ni kazi tamu sana na tena sio uongo, hatuwezi sahau hiyo.
Yes.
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 That is hivyo ndio mwanaume anafikiria. Kwa sababu to the man, when you come to your wife, kitu ya kwanza you are thinking about your sexual gratification. Unaona hiyo ndio unafikiria.
Yes. Ndio nafikiria.
Na bibi anafikiria nini? Mimi niko na watoto, kisha naamka mapema, naamka saa 10.
Kwanza nafikiria kwanza wewe mwenye uko hapo unamsumbua, kesho utakula nini asubuhi?
Exactly.
Hiyo kazi haina uchovu.
Na nguo yako utavaa gani?
Yes. Kwa hivyo saa ingine let us sometimes be sincere. The woman, yes, the
Ati kazi gani haina uchovu?
Ah, tena
woman, no, it is true, Mona. Saa ingine the woman is tired.
Yes.
hata mtu wa mjengo, mtu wa kwale amebeba mawe, lakini usiku kuna ile kazi ya kawaida, haki yake. Lakini sasa wewe ukikuja wiki moja, wiki ya pili,
Like, unajua to a man, sex is top priority. To a woman, sex is not top priority.
Yes. Yes.
all of them.
Yes, that is a very difficult concept to teach to men.
Kuna wengine hata nia kuamsha na wewe unataka kulala.
Yes.
Because unajua hata mtu ya mjengo hivyo umesema, hata kama amechoka siku mzima, amefikiria hii. Bibi yako mafikiri yake iko mbali sana.
Yes.
Anafikiria mtoto yangu alikula nini, alikuwa yeah, huyu alikuwa na homa, anakohoa.
Labda kuna ule ako na homa mtoto, labda hata usiku wewe unang'orota pale unangoa, lazima aende akaangalie joto ya mtoto, ampatie mtoto dawa.
Yes. Ako dawa, ako mbali sana.
Huyu mwingine atashikwa na homa.
By the way.
Naangalia pressure ya bwana.
Yes.
Sasa hiyo ndio mambo inafanyanga unasahau bwana.
Sasa hapo ndio kusikizana ni ya maana.
Ni mtu anapenda ngono sana. Na wewe huwezi hiyo design anataka. So unajua kuna pale pia anasema wewe umeshindwa na lakini yeye vile anataka ni ile too much. Na wewe hiyo hauwezi.
Counseling. Hiyo ndio sasa ni premarital counseling. Kwa sababu
Kama kuna jamaa hapa
Munai, umetoa kwa
yeah, yes.
Kama kuna jamaa hapa Nyeri tena uliona alifanya harusi mzuri sana.
Yes.
Yes.
Yes. Wakakaa na dem siku mbili baada ya harusi kubwa.
Dem akarudi kwa yule mpenzi wake wa hapo awali.
Dem akarudi kwa chali yake Mkisii. Mkisii, yes.
Haijalishi wake mtoto.
Sasa hapa unashangaa huyu jamaa.
Game yake iko wapi?
Shida ni nini? Game iko chini.
Because unajua sasa hapo sasa ndio tunatakiwa kuzungumza vitu zingine kama what do you desire?
Yes.
Ni nini huwa inakupendeza?
Yes.
Kwa sababu pengine huyu mtu anataka mapenzi mingi na uzito sana, na wewe pengine huwezi.
Yes.
Na ni kwa nini huwezi? Kuna jambo, yeah, kuna sababu mingi sana.
Kuna wengine ni too much.
Hayo sio mazungumzo magumu sana.
Asante sana.
Is it not a difficult conversation?
No, yes. It is a difficult conversation. Na ndio tunasemanga kabla watu hawajaoana waende for premarital counseling.
Yes. Yes, na wafanye dating sana.
Ndio kila mtu na ndio mtu afungue roho na aseme mashida yake iko namna gani.
Yes.
Watu fikiria ati kukataza mtu mapenzi ni it helps.
Yes. It's a punishment.
Yes, blackmail ati huwa inasaidia.
Inasaidia mtu. Yes.
It can also backfire on you.
Backfire.
Yes, it can backfire.
Unaweza mnyima akatafute kule nje na apate ile ya
Yes. Ama
Na kwame.
kudumu
exactly. Ni kama hii kitu bibi huwa anafanya kila saa, akikaa kidogo anatoka kwa kina mama yake ama anapotea 1 month ama 2 months.
kwa kina mama yake. Yes.
It can backfire kwa sababu mwanamume ama bwana yako anaweza akakuja kufahamu, sio lazima wakae na wewe, and that backfires.
Yes.
You see, yeah, so the person learns that I can do without you.
And what? Yes. Yes.
You see, that's a dangerous threat.
Wow. It's a dangerous strategy.
Very threat.
Umeenda kwa mama yako, bwana amehama.
Yes.
Sasa wewe na mama yako mnatafuta pale bwana alihama.
Unaanza kumtafuta.
Daktari, neno la mwisho labda kwa yes.
Neno la mwisho. Infidelity and cheating. Hizi ni vitu za maana sana. Na watu wengi huwa wanafikiria Ni kitu unaweza ukatatua haraka sana. In fact, watu wengi wanafikiria ati nikikuta bwana yangu ama bibi yangu kama anadanganya ama is cheating or has committed infidelity, naweza nikamwacha.
Yes.
Sio, haikuangi rahisi hivyo.
Rahisi hivyo.
Ni mzuri kutengeneza ndoa yako na urafiki yako, kwa sababu hapo ndio itakusaidia.
Basi.
Sio kufikiria vile unaweza ukafanya.
Umesikia?
Ni mzuri kufikiria vile inaweza ikakuwa ya maana na bora zaidi, na vile mnaweza mkakaa pamoja na mlee watoto na familia na hata nchi ikuwe njema zaidi.
Inaweza kuwa bora zaidi. Yes.
Asante.
Asante daktari. Thank you very much.
Kila siku za wiki saa 10 jioni hadi saa 2 usiku ni Drive On.